Vita imeibuka na hii bwana ni vita ya mapenzi mazito kati ya Marioo pamoja na Rayvanny. Inakumbukwa kwamba kabla ya Marioo kuwa kwenye mahusiano na Paula huko nyuma, Rayvanny alishawahi kudate na Paula pia, na penzi lilikuwa sio la kitoto, ni penzi zito kiasi ambacho Bongo ilikuwa ikifahamu na ikifuatilia kwa ukaribu couple ya Rayvanny pamoja na Fahima at that time, yani way back huko katika couple ambazo ziliwahi kutikisa Bongo ni ya Rayvanny na Paula. Na kama unavyofahamu Vanny Boy huwa ajivungi akiwa na mpenzi wake, yuko tayari kujitoa kwa namna yoyote ile, kula bata, kuenjoy na vitu kama hivyo, hapo kwake sio mchongo mkubwa. Sasa Paula baada ya kuachana na Rayvanny tuliona ghafla tu alikuwa kwenye penzi zito na Marioo, na watu walidhani kwamba Marioo maybe na Paula nao hawatachukua muda mrefu wataachana, lakini haikuwa hivyo. Utabiri wa wale ambao walikuwa wakidhani wataachana so ukaenda vibaya, yani haukaenda vice versa, na hatimaye mpaka leo hii tunazungumza hapa, Marioo pamoja na Paula ni wazazi, wana mtoto na mapenzi ndo kama yameanza vile juzi hivi. Sasa kitu kikubwa ambacho kimetrendi ni mara baada ya Rayvanny kuonekana kumzungumzia na bado anamfuatilia Paula. Yani Rayvanny hajaacha kuweta ule ukaribu na kufosi kuwa na mawasiliano na Paula. Jambo hili limeweza kumfikia Marioo na Marioo hapendezwi kabisa na hiki, na mara nyingi amekuwa akiwapiga vijembe hadharani, hata kwenye mahojiano ambayo anayafanya. Wale wanaume wote ambao wamekuwa wakimtumia message Paula anawaona na anawakaushia tu, lakini siku yao mbaya ni moja tu, Marioo ambapo atapanda hasira, basi hapo ndo kitaumana. So hivi ni vijembe sio tu kwa watu wengine, bali ni moja kwa moja imeonekana kama ni maneno yanayomgusa Rayvanny ambaye ameonekana hataki kukubaliana na hali yake ya ukweli iliyokuwepo, kwa sababu kama Paula alishamkosa basi hana haja ya kuendelea tena kumfuatilia, sababu tayari yuko na mahusiano yake mengine na tayari ana mtoto. Licha ya kuwa Rayvanny alionyesha upendo wa kweli, alijitahidi kwa kila hali na mali kumwekezea Paula, kumpendezesha pamoja na kumfanya mpenzi wake awe ni mwenye furaha kwelikweli, kugharamia kama ambavyo inafahamika, lakini mwisho wa siku penzi lilivunjika.